إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, mtume wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, faliya'lamu aljami' annana sanuhasabu yawma alqiyama ala aqwalina wa af'alina, bal nuhasabu ala nawayana allati aqadna al'azma 'alayha. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja miongoni mwetu afahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamchunga kila mmoja miongoni mwetu, na Allah subhanahu anamfuatilia kila mmoja miongoni mwetu kutokana na kauli yake na vitendo vyake, bali Allah subhanahu wa ta'ala anampatiliza kila mmoja miongoni mwetu kutokana na nia na azma aliyokuwa nayo, aliyoifunga katika moyo wake. Allah subhanahu anamwangalia kila mmoja miongoni mwetu kutokana na ile azma na makusudio Ambayo mja ameyaweka baina yake na nafsi yake, Allah anamuhisabia kutokana na nia ile alokuwa ameiweka. Kila mmoja miongoni mwetu anatakiwa achukue tahadhari ya hali ya juu kutokana na ile nia na matendo alokuwa ameyakusudia katika nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, leo ukiangalia hali ya ulimwengu tuliokuwa nayo, utaona sababu kubwa ya umma wa Kiislamu leo ni Waislamu kutokuwa na hofu katika nyoyo zao baina yao kwa Mola wao. Sababu kubwa ya Muislamu kutokuwa na imani thabiti katika moyo wake ni kwa sababu tu imeondoka hofu iliyokuwa katika moyo wake. Hofu hii ndiyo sababu hata ladha alokuwa nayo katika dini yake imeondoka, kutokuwa na hofu katika moyo wake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah katika kitabu cha Iman anasema, aslu kullu khairin, aslu kullu khairin fi dunya wal akhirah, asli ya kila khairi, asli ya kila khairi duniani na siku ya kiyama, asli ya kila khairi duniani na siku ya kiyama huwa khawfu min Allah tabaraka wa taala, ni mtu kuwa na hofu kwa Allah ndiyo sababu kubwa ambayo inamfanya mja awe mwenye kusalimika duniani na siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, kutokuwa na hofu baina yetu na Mola wetu ni maafa yaliyokuwa makubwa katika dini yetu na akhera yetu. Walihadha qala ba'dhu salaf, wamesema waja wema ambao walikuwa wametangulia, almaut laysa a'zamu almusiba fi alhayat, mauti bado haijawa ni msiba mkubwa kwa mwanadamu. Almaut laysa a'zamu almusiba fi alhayat, mauti ambayo yanakuja kwa kila mmoja miongoni mwetu bado hayajawa na uzito. Wanasema baadhi ya masalaf ridwanullahi alaihim, almaut laysa a'zamu almusiba fi alhayat, mauti bado hayajawa ni msiba mzito katika moyo wa kila mtu, bado hayajawa na uzito katika maisha yetu. Wa a'zamu almusiba, na msiba uliokuwa mkubwa. Wa a'zamu almusiba, na msiba uliokuwa mkubwa, an yamut fina khawfu min Allah azza wa jalla wa nahnu ala qaidi alhayat, msiba uliokuwa mkubwa kwa Muislamu na mwanadamu ife hofu ya kumwogopa Allah katika maisha yake, na yeye anapumua, na yeye anapumua. Huu ni msiba uliokuwa mkubwa kushinda hata msiba wa mtu kufariki katika ulimwengu huu. Ikitokea mtu akawa hana hofu baina yake kwa Mola wake, akawa hana hofu ya mahakama ya Allah, akawa hana hofu ya kusimamishwa mbele ya mahakama ya Allah, huyu mtu msiba wake ni mkubwa na mzito kushinda kufiliwa na familia yake yote, ikitokea yeye Akawa hana hofu baina yake na Mola wake. Ndugu zangu katika imani, ndiyo maana hata waja wema walikuwa wametangulia wakiongozwa na kipenzi cha Allah Sayyid al-awwalina wal akhirin alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walikuwa na hofu, hawakuziaminisha nafsi zao kutokana na matendo yao, waliishi kwa hofu baina yao kwa Mola wao. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rawa al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah, wa huwa hadithun sahih sahahahu al-Allama al-Albani alayhi rahmatullah, an Aisha radhiyallahu anha kana alayhi salatu wassalam yad'u fi salatihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah katika swala zake, anamuomba Allah katika swala zake, Allahumma hasibni hisaban yasira, ewe Mola wangu nakuomba siku ya Kiyama unihesabie hisabu iliyokuwa nyepesi. Ndugu yangu, angalia nafasi ya mtume kwetu sisi, angalia nafasi ya mtume kwa Allah ambaye ni mbora na ni kipenzi wa Allah kushinda viumbe vyote. Haachi kudumu kwenye swala yake akimwomba Allah amfanyie hisabu iliyokuwa nyepesi. Allahumma hasibni hisaban yasira. Aisha radhiyallahu anha anaambia, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, alaysa Allah subhana yaqulu fi kitabihi, hakuwa Allah anasema ndani ya Quran, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Ewe mtume wa Allah, hakuwa Allah anasema kwenye Qurani, ama yule ambaye atakayepewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia, huyu atafanyiwa hisabu iliyokuwa nyepesi. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akasema, ya Aisha, ewe Aisha, innama dhalik man yatajawaza lahu anhu, hakika yule ambaye anahusika kwenye aya hii ni pale anapopewa daftari lake kisha akaachwa aende zake. Wa man nuqisha alhisab, ama yule ambaye litapekuliwa daftari lake ahesabiwe kwa yale aliyokuwa nayo, halak, ameangamia. Ndugu zangu, ar-Rasul alayhi salatu wassalam anamuomba Allah, anamuomba Allah, Allah muhisabie hisabu iliyokuwa nyepesi. Wewe na mimi, kwa swala gani, kwa funga gani, kwa kheri gani tunaozifanya tukaziaminisha nafsi zetu tumesalimika na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hasan Basri, Hasan Basri, Hasan Basri radhiyallahu anhu wa ardha, kibaru tabi huyu Hasan Basri ambaye sote tunafahamu manaqibu na fadhila zake, anasema aisaru hisaban yawm alqiyama ala alladhina hasabu anfusahum fi dunya fawaqafu inda humumihim wa a'malihim, wale ambao wenye hisabu zao nyepesi sana siku ya Kiyama ni wale ambao tu wameishi katika ulimwengu wakaziangalia nafsi zao, wakazihesabia nafsi zao kutokana na matendo waliokuwa wanayafanya. Fawaqafu inda humumihim wa a'malihim, kabla hawajafanya lolote wakasimamia kwanza yale ambayo yaliokuwa ndani ya nafsi zao, wakiogopa kuhesabiwa na Allah, Wakiogopa Allah atawapatiliza katika yale yaliyokuwa ndani ya nafsi zao, walokuwa wameazimia kwa ubaya na uovu juu ya wenzao katika ulimwengu huu. Fawaqafa inda humumihim wa a'malihim fa in kana alladhi hammu bihim madha, wanaangalia wakiona kwamba jambo lile lina kheri baina yao na Mola wao, wanalifanya. Wa in kana alaihim amsaku, likiwa jambo lile ni baya zito, wanalihofia baina yao kwa Mola wao, wanajizuia, hawayafanyi hayo kwa kuchelea kisimamo cha siku ya mwisho. Qala, anasema inma yathqulu al-amru yawma al-qiyama ala alladhina jazafu al-umur fi ad-dunya, inakuwa hali ngumu, hali mbaya, hali yenye kutisha kwa wale ambao wenye kufanya lile ambalo lilokuwa ndani ya nafsi zao, hawamuogopi Allah, hawana hofu baina yao kwa Mola wao. Jazafu al-umur fi dunya, wao wanafanya tu lile ambalo nafsi yake imemuamrisha ilifanye, hana hofu hata kidogo baina yake na Mola wake. Jazafu al-umur fi dunya, wanafanya wanavyotaka tu. Fawajadu Allah qad ahsa alaihim mathaqila dhar, wanamkuta Allah katika madaftari yao ameliweka kila kitu walokuwa wametekeleza katika mgongo wa ardhi. Thumma qara hadhihi alaya, kisha Hasan akaisoma aya hii, wa udhiya alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylata ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Daftari hili la nini? Daftari hili la nini? Daftari ambalo wao wanaliogopa, ambalo halikuacha si kubwa wala dogo, Allah ameliandika mule. Wanaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Mtu anaogopa hata kulikunjua daftari lake yeye mwenyewe kutokana na matamanio ya nafsi, kutokuwa na hofu baina yake na Mola wake. Ameishi katika ulimwengu kana kwamba mnyama, hana hofu baina yake na Mola wake. Masahaba ridwanullahi alaihim, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanaogopa, wanahofu rasilimali waliopewa na Allah ya pumzi zao baina yao na Mola wao. Wanaishi katika ulimwengu kwa hofu iliyokuwa kubwa, lakini mimi na wewe hatuna hofu. Ndio maana ta Allah katuondosha ladha ya imani, haipo katika nyoyo zetu, haipo katika nyoyo zetu. Qur'ani inasomwa, lakini nani anazingatia? Nani anachukua mazingatio ndani ya Qur'ani? Zinasomwa aya usiku na mchana, nani ana mazingatio nayo? Ona ndugu zangu katika imani, waja wema waliokuwa wametangulia, waja wema ambao waliokuwa wametangulia. Qala Ibrahim ibn Ash'ath alayhi rahmatullah, sami'tu Fudaila ibn Iyadh yaqra dhata al-layla surati Muhammad. Nimemsikia Fudail ibn Iyadh anasoma moja katika masiku, nyakati za usiku, kasimama anaongea na Mola wake, anaongea na Mola wake, anasoma surati Muhammad. Alipofika aya hii, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum, fabaka bukaan shadida. Ameisoma aya hii, nafsi yake inamkumbusha yuko wapi, anaelekea wapi. Kafika aya hii, Allah anasema wallahi, tojaribuni, towapeni mitihani ya kila namna katika ulimwengu huu, mpaka tujue nani miongoni mwenu anaipigania dini hii ili dini hii iwe ya kusimama, na nani miongoni mwenu Ambaye atakuwa na subra inaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanabluwa akhbarakum, kisha Allah aje azidhihirishe, azifichue habari zenu. Kipengele hiki wanabluwa akhbarakum, fabaka bukaan shadida, analia. Itakuwaje siku ya Kiyama? Allah anakuja kufichua daftari la kila mmoja miongoni mwetu, linakuwa wazi, kila mmoja anaona yule mtu anahukumiwa kwa matendo alokuwa anayafanya. Itakuwaje siku hiyo? Wanabluwa akhbarakum. Faja'ala yuraddid, akawa anarudia anarudia, wanabluwa akhbarakum, wanabluwa akhbarakum. Qala akhbaruna, hii ni habari yetu, si ya mtu mwingine, ni yetu sisi, nikiwemo mimi mwenyewe. Anasema maneno watabluwa akhbarana, Allah utatutolea habari zetu siku gani? Yauma tubula sarair, siku ambayo siri za waja wote walizokuwa wamezificha katika nafsi zao zinakuja kudhihirika siku hiyo. Qala in balauta akhbarana, ewe Allah, ikiwa utazifichua habari zetu, ukiziweka wazi habari zetu, fadhahtana, utatufedhehesha siku hiyo ewe Mola wetu. Wahatakta astarana, utaiondoa stara ambao watu walikuwa hawajui tunayoyafanya mabaya na maovu. Kila mmoja siku hiyo atajua mabaya na maovu tuliokuwa tunayafanya. In balauta akhbarana, ewe Allah, ikiwa utazifichua habari zetu siku hiyo, adhabtana wa halaktana, utatuadhibu, tutakuwa wenye kuhalakika. Analia kwa yale ambayo hofu baina yake na Mola wake, kwa Qur'ani ambayo wewe unaisoma ladha yake imeondoka, aya ambazo wewe unazipitia leo ambazo ni ngumu katika nafsi yako, lakini huna habari nazo. Kwa nini? Hofu ya Allah ameiondoa katika nafsi zetu, ameondosha hofu. Tunaishi kama wanyama, faliyadhu billah. Mtu anasoma aya ina waidi shadidi kwa yale anayoyatenda yeye, lakini hana habari yoyote. Utiya Hasan Basri rahimahullah bikuzi min ma'in liyaftura alayhi. Hasan Basri ambaye wanasema wanazuoni nala sharafu alilm libarakati ahli baiti nabii alayhi salatu wassalam, amepata elimu na utukufu na sharafu kutokana na yeye Hasan Basri kunyonya maziwa ya mke wa Mtume Muhammadin sallam, Ummu Salama radhiyallahu anha. Akawa na elimu kubwa. Wanasema elimu hii ni kwa sababu amenyonyeshwa na mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Hasan Basri. Ndani ya Ramadhani analetewa bakuli, gudulia limejaa maji, anaambiwa bwana, futuru haya maji, futuru. Falamma adnahu ila ma fihi baka, anayesogeza anayaona anakaribia kwenye mdomo wake, analia. Anaulizwa, unalilia nini? Rahimakallah. Anasema tadhakkartu amniyatu ahli an-nar, nimekumbuka matamanio ya watu wa motoni, wama ujiba bihi, na lile jawabu ambalo Allah atawarejeshea watu wa motoni yananifanya ninashindwa kutia maji kwenye kinywa changu. Kauli yake Allah, wanada ashabu nari ashabu aljanna, wataita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi, anafidhu alaina min alma au mimma razaqahum Allah. Adhabu hii tulokuwa nayo, mateso haya tulokuwa nayo leo katika moto wa Jahannam, tunaomba ndugu zetu, tulikuwa tunaishi pamoja na nyinyi, ni wenzetu, twafahamiana, lakini hali tulokuwa nayo ni ngumu. Anafidhu alaina min alma, tunaomba angalau maji machache, Na sisi tuondoshe kiu kwa hali hii tuliokuwa nayo. Anafidhu alaina min ma au mimma razaqakumullah, au tupeni chochote katika yale ambayo Mola wenu alokuwa amewakuruzuku ni huko. Jibu linakuja, qalu inna Allaha haramahum ala alkafirin, Allah ameharamisha kwa kila kafiri mpingaji. Allah ameharamisha kupata rehma kwa kila yule aliyekhalifu amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah haramahum ala alkafirin. Kina nani hawa? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatu ad-dunya alyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Leo tunawasahau kama nyinyi ambao mliishi katika ulimwengu hamkuwa na hofu baina yenu na Mola wenu. Leo tunawapuuza, tunawasahau kama nyinyi mlivyoacha hali hii. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwe na hofu na amri ya Allah, tuwe na hofu na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sikwambii hali tuliokuwa nayo. Ona waja wema waliokuwa wametangulia, ona waja wema waliokuwa wametangulia. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika waja wema wote mnamjua, Sufyani ibn Thawri, imam min a'immati alhadith, imam min a'immati jarh wa ta'dil, imam fi alwara, imam fi altaqwa. Wamemsifu wanazuoni kwa sifa, kwa umashuhuri wa elimu na uchamungu waliokuwa nao. Baka dhata yaum, amelia siku moja. Kwa nini kalia? Kasoma Qur'ani, akafika aya katika surati Zumar, wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Anafika aya hii analia kwamba itakuwaje watu walioishi katika ardhi hii wanafanya matendo yaliyokuwa mema, wanadhani matendo ya kumridhisha Mola wao, wanafika siku ya Kiyama wanakwenda kwa Allah wakiwa na matarajio, lakini wanakuta hali tofauti kabisa. Allah ameondosha matarajio na nafsi zao walizokuwa wanadhani kwamba wamefanya kheri katika ulimwengu huu. Analia Sufyani Thauri. Ahuwa Sufyani Thauri, ni Sufyani Thauri huyu anakuwa kwenye hali ya namna ile. Mimi na wewe ndugu zangu katika imani, tumevika masikio, hatuna hofu na Allah. Aya hii yata kila mmoja amuombe sana Allah amridhie na ampe mwisho uliokuwa mwema. Kinachomfanya Sufyani Thauri kulia ni suul khatima, mwisho uliokuwa mbaya. Itakuwaje? Amepata wanafunzi mamia na maelfu ya wanafunzi katika dini hii, anaona itakuwaje siku ya Kiyama Allah akimpa mwisho uliokuwa mwema, mwisho uliokuwa mbaya. Muhammad ibn Munkadir, Muhammad ibn Munkadir, Muhammad ibn Munkadir qara hadhihi al-aya, ameisoma aya hii. Muhammad ibn Munkadir, mwanachuoni mkubwa huyu, baada ya kuisoma aya hii, dhata laila, siku moja nyakati za usiku, fakathura bukaahu, kilio kikawa ni kikubwa sana, analia hata fazia ahlu, familia ikaanza kuwa na papatiko. Familia kila kisima akiambiwa nyamaza, hana wa kumnyamazisha. Ana nini? Hasemi. Jambo gani limekupata? Hasemi. Mbona analia hali hii tuliokuwa nayo? Hawajui ni mgonjwa au ni mzima au kapatwa na nini. Wakaona anayeweza labda angalau sahiba wake na kipenzi chake Ibn Hazmi rahimahullah. Fadhabu ilayhi faakhbaruhu, wanakwenda kwa Abu Hazim wanamwambia hali iliyopo. Fajaa ilayhi, anakuja anamwambia unalia kwa nini? Kitu gani kinakuliza?
Qad ru'ta ahlak, familia imepagawa, imepata mshtuko. Jambo gani la kuuliza kilio hiki? Tuambie jambo gani? Qala marra bi aya min kitabillah, ndugu yangu, rafiki yangu, imenipitia mimi aya ndani ya Qur'ani katika surati Zumar, wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Allah anawabadilishia yale matarajio waliokuwa nayo siku ya Kiyama. Fabaka Abu Hazim, naye analia, familia inachanganyikiwa, inamwambia jina bika litufarij bihi waziddahu, tumekuja kwako angalau mfariji kwa hali aliyokuwa nayo. Wewe ndio unamzidishia hali hii, unamzidishia. Wawili wanakaa wanaanza kulia. Nini? Hofu ya mahkama ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tunasoma Qur'ani, tunakimbia humu msikitini, darsa za tafsiri za Qur'ani, watu hawaonekani, wako mitaani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nyinyi Allah ametujalia kuingia ndani ya Ramadhani, pengine Ramadhani hii ndio Ramadhani yako ya mwisho kwa katika ulimwengu huu. Wewe darsa la Qur'ani lipo msikitini, wewe hujali, unatoka bado shaitani anakuambia kuna maganji huko nje, bado shaitani anakupeleka huko kuharibu saumu yako, bado shaitani anakuchukua anakupeleka huko, unaenda kuangalia mambo yaliyokuwa ya haramu. Hujali, huna hofu. Tarawih zinasimama msikitini, wako watu ambao wako wapi wanakuja qiyamul layl. Ramadhani imebebwa na mambo mawili. Kwanza imebebwa na Qur'an, Qur'an ambayo ndio imeteremka Qur'ani jumlatan wahida fi Lailatul Qadr. Jibril alayhi salatu wassalam anateremka kwa mtume kila mwaka kumdarasisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Qur'an. Mwaka alokufa mtume, Jibril kaja mara mbili kumdarasisha mtume Qur'an. Kwa darsa za Qur'ani ndani ya Ramadhani ni sunna ya vipenzi viwili wa Allah, Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam na Jibril alayhi salatu wassalam. Wewe na kuwepo darsa la Qur'ani ndani ya misikiti huonekaniki, kila mmoja bize, alichokuandikia Allah ndicho utakachokipata. La pili ni tarawih. Ukuweza kuswali jamaa hapa, swali nyumbani kwako hata nyakati za usiku. Huenda Allah amekupa nafasi hii, pengine mwakani hautokuwepo. Kwa nini tunakimbia ladha ya imani? Hatuna hofu baina yetu na Mola wetu. Ndio maana dini iko nyepesi katika mioyo yetu. Dunia imechukua nafasi kubwa katika maisha yetu. Lamma nazalat, akhraja al-Imam Muslim, lamma nazalat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Aya hii za mwisho katika surati al-Baqara zilivyokuwa zinateremka, masahaba walikuwa wanavyozisoma wanalia, wengine wanazimia. Abdullah ibn Umar alikuwa kila akizisoma aya hizi mbili za mwisho katika surati al-Baqara analia sana. Ilivyoteremka aya hii, lillahi mulku samawati, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, yaliyo mbinguni na ardhini yote ni Allah tabaraka wa taala. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ikiwa mtayadhihirisha matendo yenu kwa yale yaliyokuwa ndani ya vifua vyenu au mkayaficha yale ambayo mabaya mlokuwa mmeyadhamiria katika nafsi zenu, Allah atawahesabia, Allah ataeleta siku ya Kiyama. Aya hii ndugu zangu katika imani, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Ikawa nzito kwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faatau Rasulallah, wakamwendea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faatau Rasulallah thumma baraku ala rukab, wafika kwa Mtume hata uwezo wa kusimama ukawa hauna tena. Wako walopiga magoti, wako walokaa chini, wanalia, wanamwambia Mtume Muhammadin sallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kulifna min al-amal ma nutiqu, Allah ametukalifisha juu ya matendo tunayafanya, tunayaweza. Alhamdulillah, as-sala was-siyam wal-jihad was-sadaqa. Allah ametuamrisha tuswali, tunaswali, tufunge, tunafunga, jihadi tunakwenda kupigana, tunafanya yote haya ya Rasulullah. Waqad unzilat alayka hadhihi alaya, imekuja kwako wewe hii aya ya Rasulullah. Wala nutiquha ya Rasulullah, hatuiwezi, hatuna uwezo wa kuifanyia kazi, taadhibiwa na Allah. Mtume anauliza aya gani? Aya hii, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, aturiduna an takulu kama qala alkitabain min qablikum, na nyinyi mnataka kusema kama vile ambavyo walivyosema ahlul kitab kabla yenu, Mayahudi na Manasara. Bal qulu, bali semeni, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Mtume anawaambia aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabain min qablikum sami'na wa asaina, tumesikia na tunaasi. Semeni sami'na wa ata'na, tumekusikia ewe Mola wetu, tunakutii, tunakutarajia msamaha kwako ewe Mola wetu, na wewe tunarejea kwako. Maswahaba walivyosikia kauli hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi wa Allah, falamma iqtaraha alqaum wa dhallaqat biha alsunatuhum, walivyoisoma aya hii wakayarudia maneno hayo kwa nyoyo zao safi baina yao kwa Mola wao. Anzala Allah ala ithriha, Allah akateremsha aya akifatisha maneno ya masahaba yakiongozwa na mwalimu wao na kipenzi chao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Walivyosoma hiyo, Allah kaiteremsha kuwasadikisha aliyokuwa ndani ya nafsi zao wenyewe. Falamma fa'alu dhalik nasakha Allah biqawli, Allah akaiondosha hukumu ile ya mwanzo. Kama mtu amedhamiria jambo kwa bahati mbaya, hakuwa ameliweka katika nafsi yake, basi Allah anamsamehe. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Allah haikalifishi nafsi ya mtu yoyote ila kwa uwezo ambao Allah alokuwa amempa. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Qala na'am. Allah haikalifishi nafsi ya mtu yoyote pindi ambapo Allah anapokuwa amempa nafsi amri zake. Kisha ewe Mola wetu, na kuomba usitupatilize katika mambo ambayo tuliyokosea au tumeyasahau. Mtume akasema naam, shukurani kwa Allah. Masahaba wakasema naam. Faanzala Allah rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Qala na'am. Faqalu as-sahaba na'am. Faanzala Allah rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Qala alayhi salatu wassalam na'am. Faqala as-sahaba ridwanullahi alayhim na'am. Ikawa takhfifu kwa wao. Kitu gani kilikuwa ni msukumo kwa wao? Hofu baina yao kwa Mola wao. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo Muislamu anatakiwa awe mwenye kubadilika. Tuwe wenye kubadilika. Allah anavyotupa fursa, tukiwa tubadilike sana. Lakini bahati mbaya hatutii azma katika nyoyo zetu kwenye kubadilika. Ramadhani ambazo kuwa zimepita, kila Ramadhani Allah anavyotupa hatua tunaidiriki, utaona ndivyo imani za Ramadhani zinavyozidi kuondoka, mapenzi yaliyokuwemo yanazidi kuporomoka. Watu hapa msikitini na misikiti mingine walikuwa wanaweza wakagawana koko la tende. Msikitini Ijumaa khatibu anakuja, msikiti wote umeshajaa na watu mpaka nje wapo. Kitu gani kimewapeleka watu na population ya watu wako wengi kushinda zamani? Ni kwa sababu Allah ametupa mtihani. Ladha ya imani na hofu kwake imeondoka katika vifua vyetu. Ramadhani tunafunga kwa mazoea, hatufungi kana kwamba sisi tuna ladha na Ramadhani. Mmoja katika wanachuoni wa kisahaba ridwanullahi alaihim, katika wale watano maswahaba watano, ilipokuwa inateremka Qur'an, Mtume anawaelekeza ij'aluha fi makani kadha wa kadha wa kadha aya. Ubada ibn Samit miongoni mwao, Ubada ibn Samit wa Muadh bin Jabal na wengine wale. Ubada ambaye katoka na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika ghazawat zote, ambaye ameshiriki katika bai'atul Aqaba. Amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa radhi an Ubada ibn Samit, Sayyid al-Aus, Ubada al-Ansari. Ubada. Lakini لما nazala malakul maut alayhi, alipoteremka malakul maut liyaqbidh ruha, ili amtoe roho yake, pamoja na fadhila, pamoja na kheri, pamoja na ucha Mungu, pamoja na yale yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshirikiana naye katika uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini alivyoteremkiwa na malakul maut, akawa yumo ndani ya sakaratil maut, qala, akasema Ubada ibn Samit, akhriju firashi ila sahad, toeni tandiko langu, godoro ambalo mlolibebea mimi kutoka chumbani kwangu, liwekeni uani. Thumma ijma'u li mawali wa khadami wa jirani wa man kana yadkhulu alayya, kisha naombeni sana muwaite waje uani, niongee nao, nizungumze nao. Kina nani hawa? Kwanza majirani zangu na watumwa ambao tulikuwa tunaishi nao, na kila yule ambaye tulikuwa tunaamiliana naye katika maisha ya mgongo wa ardhi. Anataka kufanya nini Ubada ibn Samit? Ana hofu baina yake na Mola wake. Fajumi'u lah, wakakusanyishwa wote, wakajaa katika ua wake.
Faqala inna yaumi hadha, ndugu zangu, inna yaumi hadha la arahu ila akhir yaumin yati alayya min ad-dunya. Nawaambia ndugu zangu, hii siku ya leo kila nikiitazama ndio naona huu ndio mchana wangu wa mwisho wa kuishi katika huu ulimwengu. Huu ulimwengu sitokuwa tena na michana mingine. Inni la arahu illa akhir yawmi yati alayya min ad-dunya wa awwal laylatin min al-akhirah, na ndio usiku wa mwanzo katika maisha ya barzakh ambayo nitakayoishi kuelekea kwa Mola wangu. Ikhwani, enyi ndugu zangu, inni la adri, kwa hakika mimi sijui, la'allahu qad farata minni ilaykum biyadihi au bilisani shay'un. Enyi ndugu zangu, nimeishi na nyinyi kadri Allah alivyokuwa amenijalia kuishi na nyinyi, lakini wallahi sijui, huenda mimi katika maisha yangu juu yenu, katika muamala ninaoishi baina yangu na nyinyi, huenda kuna chochote kilitokea kwangu mimi nikakifanya katika nafsi yangu, ima kutokana na mkono wangu au ulimi wangu kwenu nyinyi. Walladhi nafsu Ubada ibn Samit biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ya Ubada ibn Samit iko chini ya mikono yake, akitarajia huruma kwake yeye ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Allah tabaraka wa taala, ambaye ni Allah tabaraka wa taala, anasema la artahil ala ahad minkum fi nafsihi min dhalik illa ikhtassa minni qabla an takhruja nafsi. Ndugu zangu, kama kuna mtu nilimfanyia uovu au nikamdhulumu, naombeni sana kwa ajili ya Allah aje hapa alipize kisasi kabla nafsi yangu haijatoka. Kwa nini anayafanya haya? Kwa nini anayafanya haya? Anaogopa kwenda kwa Allah na dhulma za kudhulumu mali za watu, mali za watu. Anaogopa kwenda kwa Allah na haki za watu, itakuwaje? Na leo kuna watu wanadhulumu mali za watu, wala hawana hofu na Allah, hawana hofu na Allah. Wanaodhulumu watu kwa kutaka umashuhuri, dunia inawadanganya, hawaridhiki na mpangilio Allah juu yao. Hima yao ni matumbo yao, hawana hofu baina yao na Mola wao. Hata wakiswali wakafunga hawana kheri, kwa sababu wanakwenda kwa Allah hali ya kwamba kuna nyoyo zinamshtakia Allah tabaraka wa taala. Nilipeni kisasi hapa kabla roho yangu haijatoka. Qalu, wanamwambia kunta walidan wa kunta muaddaban, hutujatufanyia kosa wewe, wallahi hujatufanyia kosa wewe. Wewe ulikuwa ni mzazi wetu, lakini wewe ulikuwa mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Anaambia hapana, anilipe mtu kisasi jamani, kabla roho yangu haijatoka, kabla nafsi yangu haijatoka. Jipime ndugu yangu katika imani. Qala ghafartum li ala ma kana dhalik, mnanisamee? Qalu na'am. Qala allahumma ashhad, allahumma ashhad, allahumma ashhad.
Anatoa shahada baada ya wasia, anaelekea kwa Mola wake. We unaishi hujali, hujali kama rasilimali ya pumzi Allah amekupa, atakuja kuhisabia siku ya Kiyama. Allah tustiri ya Rabbi, Allah tustiri ya Rabbi, atuonee huruma, atutie nafsi zetu ladha ya kupenda dini yake, atusame makosa yetu, atuhurumie, atutakabalie Ramadhani yetu hii, na atujalie tuipate Ramadhani nyingine kwa kheri na salama. Hii ni fursa yetu adhim. Huenda Ramadhani inayokuja tukawa hatupo, pengine si tu kuwepo katika ulimwengu huu, pengine tukawa tunaumwa, au pengine tukashindwa kufanya kheri, pengine tukaondoka, kila mmoja akasambaa katika ardhi hii. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.